Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kana lile lililokuwa jinamizi ambalo bado lilikawa watu hawajalielewa bado kuhusiana na Kibu Denis. Jana waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene kwa mamlaka aliyonayo tuliona tangazo lile kwamba amepatia uraia Kibu Denis, mchezaji huyu ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji huyu ambaye pia anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Kibu Denis, Ya Tanzania.
Na maombi ya labda watu watuulize nani alipeleka maombi ya kumwombea.
Na mara baada ya hilo
Maombi yalipelekwa na shirikisho la kandanda la Tanzania TFF, na Mheshimiwa Waziri amekubali.
TFF, okay.
Ha?
Ndio maombi.
Kuna sehemu sijaelewa
Hujaelewa vipi bwana?
Hujaelewa nini?
hapo kwenye maombi.
Huyu si mchezaji wa timu ya taifa bwana, bwana Jemedari, mbona unaanza mambo yako bwana Jemedari?
Sawa, no, sawa. Ngoja basi. Twende taratibu, Maulid, twende taratibu.
Sawa.
Twende taratibu. Maombi ya uraia wa mtu kuwa raia wa Tanzania anaombewa na TFF.
Ndio. Ndio. Ndio, kwa sababu si mchezaji.
No, unaomba uraia wa Tanzania wewe mwenyewe. Wewe ndio unafanya application.
Kupitia TFF labda tu tuweke hivyo.
No. Hamna hiyo kitu na ile passport. Si wote tunazo hapa.
Ndio.
Hii ni mali ya kwako wewe na haruhusiwi kushika mtu mwingine
Yako wewe mwenyewe.
Yoyo.
Sasa
Na kwa
yoyote.
si kuna utata jeme.
mujibu
Ngoja basi, ngoja.
Sina, tunaenda taratibu.
Si ndio maana nauliza? Kwani mi sawa?
sawa, sawa, sawa.
Yaani sisi zamani wakati tunacheza national team pale, kuanzia zile za vijana, ulikuwa ukimaliza huondoki nayo Mtwara, unaiacha pale pale, ambayo ilikuwa ni makosa.
Ndio.
Ambayo ilikuwa ni makosa.
Kwa mujibu labda na hii nimsaidie pia Jemedari, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Sisi tushatunziwa sana passport zetu.
Ndio.
pasipoti ni haki ya kila Mtanzania na ni yako, ni mali mwenye nayo.
Yes. Na ni mali ya mwenye nayo. Yes, yani yes, kwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini passport hii hapasi kuwa nayo mtu mwingine yoyote isipokuwa
Ndio. Wewe mwenyewe.
kwenye kuomba uraia pia wewe ndo unaomba. How comes tena unaombewa?
Sasa
Kwani haendi
Yes, alikuwa sio raia.
Au mimi
kusaidiwa?
Yes, alikuwa sio raia.
sijaelewa. Wale wanaoomba wote wanakuwa sio raia ndo unaomba.
Naonaga kwenye magazeti maombi ya amenifungua kidogo Jemedari.
Unaomba wewe mwenyewe na mtu yoyote inatoa tangazo na taarifa inatoka kwamba kama kuna mtu yoyote mwenye pingamizi na apeleke.
Hapo kidogo.
Jemedari,
Unaomba, unatolewa wewe. Yani how comes wewe unaombewa na taasisi?
Jeff.
Unaombewaje? Wewe unaomba na tangazo linatangazwa kwamba Maulidi Kitenge anaomba uraia.
Ngoja Kite, twende taratibu. Jeme, sawa, twende taratibu kwenye hili la Kibu.
Sasa itaandikwa Maulidi Kitenge anaomba uraia au kupitia TFF anaomba uraia?
Sasa si ndio tunaenda hili la Kibu jemedari, si ilikuwa na utata?
Come on. Eh?
Au wewe umelipata pata vipi na yeye?
of course jemedari katika hali ya kawaida mimi point yako naiona ilipo na ni point valid. Kwa anachomaanisha jemedari ni kwamba TFF hawajali address hili swala ipasavyo kwa sababu hawakutakiwa kwenda public kutangaza kwamba wao ndio waliomba uraia, kwa sababu kufanya hivyo nafikiri wana expose hata mamlaka husika ambayo inahusika na masuala ya mamlaka ya uhamiaji, lakini pia wanaweza wakawa na expose baadhi ya vitu mathalan kama double standards ambavyo labda haikuwa intention ya hivyo vitu kuwa exposed, kwa sababu kikawaida wale TFF walitakiwa waliongoza hili jambo in the sense kwamba Dennis Kibu yeye ndio ameomba uraia
Ndio, ni kweli.
Na hapo hapo nani amezungumza kupitia TFF na hili Kitenge?
wao, kwa sababu huo ndio utaratibu.
Nimeona kupitia magazetini leo, kupitia magazetini tena gazeti la Mwananchi la leo ni Mwananchi kiongozi wa juu wa TFF anasema tulimuombea uraia, lakini sitaki kuingia ndani zaidi kwa sababu hili jambo wasemaji ni mamlaka yenyewe ya uhamiaji.
Okay. Hili Uraia.
Okay.
Kuna Maulidi, kuna sehemu unajua kwanza tujifundishe utaratibu. Mimi nimeangalia sehemu nyingi, nimeona hata andiko kwa watu limetoka idarani huko, idara ya uhamiaji na sehemu nyingine. Sasa sijui ni kweli kama ni la kwao.
Lakini lile andiko pia halikujitosheleza moja kwa moja pia.
Ndio maana
Yes,
Lile andiko unajua lilikuwa
hata mimi
halikuandikwa vizuri.
kupitia ukurasa rasmi wa wizara, niliona ile wizara
hata mimi nimeliona kama lina pwaya hivi. Yani nasema waziri amempa Amempa uraia.
Yaani katika hali ya kawaida jemedari.
Sawa? Kama amempa uraia, si baada ya maombi? Aliomba? What time aliomba? Na tukaona kwamba kijana huyu ambaye hakuwa Mtanzania, unaomba kwa sababu wewe hukuwa Mtanzania.
Ndio.
Na kwa sababu sio Mtanzania, unapoamua kuomba, unaomba tujue wewe ni unaomba ni raia wa nchi gani wakati huo. Huko kwetu hapo, kwa mfano mimi natoa mfano ambao kidogo ulikuwa ni wa kweli. Ni marehemu Mzee Remmy Ongala. Alikuwa ni Mkongomani.
Ndio.
Alikaa hapa kwa muda mrefu.
Ramadhani Mtoro.
Sawa? Alikuwa anaomba uraia muda wote aliokaa hapa. Nafikiri kama sio mwaka mmoja au miwili karibia Mwenyezi Mungu amchukue, ndo alipewa uraia. Lakini muda wote aliokaa hapa alikuwa anakaa na anaomba uraia.
Kwa nini alikuwa apewi?
Kuna wakati ndio maana nasema process kwanza ya kuomba uraia ni ya muda mrefu, yani mtu anachukua muda mrefu unless kuna kitu muhimu sana.
Na
Sasa
Lakini otherwise
Kite, katika hilo Kite.
kitu muhimu sana, huyu si mchezaji wa timu ya taifa.
Na ndio hapo tulipokuwa
twende
Ndio kitu muhimu.
tunaelekea kwamba
kidogo kidogo. Twende kidogo kidogo. Unapofikia kucheza wewe national team ukaingia kiwanjani, manake una document hiyo. Umeipata wapi? Kabla hii haijatoka sasa hivi. Maana sasa hivi anapopewa uraia ndo anaenda kupewa document. When he played for the national team alikuwa anacheza kwa document gani?
No, na document alokuwa, ngoja nikupe picha, ngoja nikupe picha ya Dennis Kibu ambaye kwa faida ya watu wasiokuwa hawajui leo wajue. Dennis Kibu yeye alikuwa na kitambulisho cha NIDA. Hakuwa na pasipoti. Hata ile mechi ya mwisho tunacheza, ile mechi ambayo tulicheza ile, na yeye ameitwa yeye.
na Malawi ambao aling'aa.
Anaulizwa pasipoti yako iko wapi? Akawa na kitambulisho cha NIDA. Sasa
Kitambulisho cha NIDA
Haitumiki sasa kitambulisho cha NIDA kinatumika wapi?
alipotoka akitumiki. Unaona?
Maulidi.
Sasa akaambia bwana nenda kaombe sasa pasipoti. Ndio akaenda sasa yeye mwenyewe kama wakasema
Na kitambulisho cha NIDA unaweza ukakipata bila kuwa raia?
sasa ndio sasa ndio akatoka sasa Dennis Kibu akaenda sasa kuomba passport.
Unasemaje Tunu?
Wale wakamwambia tunaomba dokumenti zako hizi hapa. Dennis Kibu akawa hana.
Hana.
Unasikia
Maulidi
Na ile
Maulid?
labda.
ambalo tulikuwa
Ndio
Maulid,
tunalitazama,
shughuli ilipoanzia hapo.
Maulid, Maulid.
subiri, katika ile ambayo tulikuwa tunalitazama jemedari.
Maulidi, mimi kuna taarifa ninayo. Nadhani kwa sababu ya muda nitakuja kuisema baadaye.
Utarudi nalo. Na Kite, katika ile ambayo tulikuwa tunalitazama kupitia Mwanaspoti Tanzania, wao wameandika kwamba kutoka ukurasa wa Wizara ya Mambo ya Ndani wameandika haya kuhusu mchezaji wa Simba Kibu Denis. Sawa, wakawa wameandika kufuatia mamlaka aliyopewa waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene kwa mujibu wa sheria ya uraia sura ya 357 rejeo la 2002, baada ya kupokea ombi lililotolewa kwake na TFF, amempa uraia wa Tanzania mchezaji wa mpira wa miguu Kibu Denis Prosper Septemba 30 mwaka 2021.
Ndio. Ndio. Ala.
Ambao ndio uliko kwa jemedari. Kwa nini TFF na sio yeye mchezaji?
Why TFF?
Lakini mimi kwa sababu wanasimamia mpira, kwa sababu wanasimamia mpira wa Tanzania, kumsaidia pia sio jambo baya, kwa
Katika hali ya kawaida
Kuna shida gani?
sababu kuna utata jemedari peke yake, labda utata wa uraia.
Hakuna utata, we hata hakuna utata. Huyu no, mtu wa miaka 29, mtu mzima huyu.
Mtu mzima sawa.
Utata wa nini?
Kwani mambo mangapi wachezaji wanashindwa kufanya wenyewe, wanasimamiwa jemedari?
Una no.
Jemedari, kwani kuna ubaya gani yeye
Yaani leo mimi nikikufuata wewe unisaidie mambo, mimi mtu mzima, lakini kuna baadhi ya vitu naweza
kuna ubaya gani yeye
Sio
nikashindwa kufanya peke yake.
kuombewa?
utaratibu, sio utaratibu. Issue sio utaratibu.
Yaani wewe unanisaidia lakini vinafanyika kama mimi ndo
Bana,
Sio,
nakuwa nafanya.
sikiza Tunu.
mimi nafikiri Jeff kaongea vizuri.
Ndio anasemaje?
Takuja kupitia ujumbe wake ya.
Tutakuja kupitia.
Anton Maxwell yeye anasema kutoka Green City Mbeya, kwani hapo mwanzo Kibu Denis amecheza ligi yetu mpaka anasema timu ya taifa huku akiwa muhamiaji. Nauliza tu uhamiaji wao kazi yao ipi mpaka mtu anacheza timu ya taifa huku akiwa sio raia halali wa Tanzania?
Kitenge hapo hapo wakati anacheza Geita au anacheza Mbeya
Ndio. Geita.
Mbeya City
City,
Mbeya City.
Mbeya City.
status yake ilikuwa inasomekaje? Alikuwa Mtanzania, alikuwa anasajiliwa kama Mtanzania au kama mtu wa nje?
Ndio.
kama Mtanzania
Akuwa mchezaji alikuwa kama Mtanzania, hakuwa mchezaji wa kigeni.
Kama Mtanzania.
Na ndio maana akaitwa.
Ili hali ngoja basi, ili hali hakuwa Mtanzania.
Ndio, ni sahihi.
Kwa sababu raia ndio anapata sasa hivi.
Ndio, uko sahihi.
Kwa hiyo basi mamlaka za kwenye mpira hazikuwa sawa sawa na watu waliokuwa wanasajili huko, kwamba walikuwa wanasajili mchezaji wa nje kama Mtanzania.
Kama tungeweza kumtumia katika mechi za kufuzu michuano mbalimbali na mamlaka ya juu huko zinasikia, manake ongeza kutuvua hata ushindi wetu.
Maana ilikuwa utata unaingia. Utata unaingia.
of course, na hapo ndio Maulid.
Maana yake alikuwa anasajiliwa kama mchezaji wa ndani huko Mbeya City. Anacheza kama mchezaji wa ndani. Ila hali ya kuwa Mtanzania, Utanzania wake ndio anapewa sasa hivi.
Mimi nataka niwape perspective au mtazamo tofauti kwenye hii issue.
Katika hali ya kawaida masuala ya watu au wana michezo kupewa uraia ambao kiasili sio uraia wao ni mambo ambayo yako kwa muda mrefu sana na yako maeneo mengi. Kwa mfano, leo hii tunavyozungumza Afrika Kusini, Maestro, nakumbuka amewahi kuwa na mtu anaitwa Pierre Issa. Pierre Issa ni mtu ambaye leo hii anamiliki passport tatu tofauti. Anamiliki passport ya Ufaransa, anamiliki passport ya South Africa na passport nyingine ya Lebanon. Sawa.
Ndio.
Pierre Issa alipata uraia wa South Africa ndani ya wiki moja tu mwaka 97 kuelekea kombe la dunia la Ufaransa kule, kwa sababu Afrika Kusini walionekana kuwa wana changamoto kwenye eneo la beki wa kati.
Ndio.
Kwa hiyo Pierre Issa ambaye alikuwa amekwenda vacation South Africa, nchi ambayo alikuwa amezaliwa, maana yeye ni mzaliwa wa Johannesburg, lakini wazazi wake asili yao ni Lebanon pamoja na Ufaransa. Sawa. Akakutana na mtu ambaye alimuunganisha na kocha. Kwa hiyo ukafanyika utaratibu wakamfast track, akapewa uraia. Sasa Wine imetoa mfano huo. Hizi ni issue ambazo zinatokea, ila mahali ambako hapa inawezekana sisi tumezembea ni jinsi ambavyo mamlaka zetu zimeshindwa kucontrol narrative. Yaani zimeshindwa kucontrol huu mjadala katika mazingira ambayo mimi naona kwamba there's a lesson to learn katika njia ambayo tunaweza tukajiepusha mbele ya safari issue kama hii. Of course Dennis Kibu ni mtu ambaye ana potential, tunahitaji kipaji chake, lakini I feel kama viongozi wa TFF hata kwa kuruhusu hili jambo lizungumzwe hivi, hapo ni mahali ambako wameingiza uhamiaji kwenye controversy ya jinsi ambavyo wamewad hii kauli ya uthibitisho kwamba Dennis Kibu amepewa uraia.
Lisiongelewe,